We Diana B, we ni fala eh. We ni fala saa. Unaimba ubla dafu. We ni best rapper ujinga eh. Cha ufala, imbia bwana wako.
Yo, what's up ladies and gentlemen, welcome back to yet another episode. Kama kawa, kama kawaida nawaambianga hapa hivi ndio vitu zile zina trend zinapatikana. So kuna hii ngoma ya Ufedhuli imeweza kuachiliwa hapa hivi inajiita Bibi ya Tajiri. Sijui kama umeicheki lakini
Kuna kitu ya ufedhule, si ngoma ya ufedhule. Kuna tofauti kati ya kitu na ngoma.
So ma guys mazee, kuna
Kitu ya ufedhule.
hii umbwedede fulani.
Sema kitu ya ufedhule.
So my guys, kuna hii kitu ya ufedhule imeachiliwa hapa hivi mtandaoni, na sisi kama Wakenya, unajua tumekuwa tukipasha Zuchu kuhusiana na history yake ya Amanda, na unakumbuka vizuri Zuchu akiperform pale hivyo kwa finals, kulikuwa na Wakenya. Sisi kama Wakenya tulirepresent vile inafaa, na akipiga zile maufala zake pale kwa stage, sisi tulikuwa tunaimba pale national anthem kwa sababu we are patriots of this nation. So kuna huyu msee mwenye ameamua kuja kutuaibisha, lakini mimi nataka kwanza niwapeleke through comments. Unajua Wakenya huwa disappoint. So kuna wasanii ambao waliweza kutajwa kwa ile ngoma, mapicha zao zinararuliwa pale, na kuna msanii anaitwa Khaligraph Jones, the OG mwenyewe, alireact kwa hii ngoma na nakwambia haikuwa easy eh? Ukicheki vizuri ile slap alikuwa anapeana hapo, in short alikuwa anaambia huyu Diana aweze kunyamaza, na Wakenya pale kwa commenting section pia wakachangamka. Nitakupeleka kwa zile 1 2 zenye walisema pale. Kwa hivyo kuna huyu msee wa kwanza alisema, "Shut that thing, sounding like broken record." Kuna mwingine akasema Bahati amepeleka Chiwawa kwa stu ndio astue OG. Kuna mwingine akasema pedi wa huyu jamaa, pedi wa huyu mama huwa anafanya mix kali sana. Mwingine akasema huyu haimbi, anaongea tu eh? Na kuna mwingine pia akasema mumewahi gundua bibi ya Bahati huwa anaongea kwa ngoma, kenye tu hufanya ni kusikiza beat. Eh? Nakwambia mambo imekuwa ni moto, mambo imekuwa ni fire hapa hivi. Then kuna huyu Mkenya mwenye aliamua kuomba msamaha kwa Watanzania bana hapa hivi kidogo alifanya kitu inafaa, lakini aliangusha pia Wakenya kiplani. Akasema, "Dear Tanzanians, we are sorry for this. Hata sisi hatujapenda hii nyimbo kabisa, na huyu hata si tajiri, bado anadaiwa na Harambee Stars." So ladies and gentlemen, unajua mi naweza sema hii ni kiki ambayo hawa watu wanatafuta. Obvious tulicheki walijaribu kuchase clout pale hivyo na Harambee Stars, na ikawa ni aje, wakaface a very serious backlash hapo hivyo mtandaoni, na kile ambacho tunaweza sema ni ya kwamba hawa wasanii, kama huyu ndio msanii amebaki anajiita anajiita yeye ndiye anashikilia in rap, yeye ndio rap goddess, then mi naweza sema amepotea huyu msee. Kwanza mwenye alifanya hii kazi anafaa kuwa anashikwa, anawekwa ndani. Such songs hazifai kuwa zinakuwa released. Hizi ni vitu hazifai kuwa zinakuwa released kwa industry yetu. Unaona place Kenya tumefika, hatufai kuwa tunatolewa vitu za umbwedede kaa hizi. Unaona, na kuna hii kitu moja nataka niwapeleke na rada, kwa sababu unajua mimi nakuanga na investigate kitu sana. So ukikumbuka ngoma ya Issa Sare, ukisikiza hiyo melody, usikize vile hizo drums zilipigwa hapo ndani, na usikize hii ufala imereleasiwa ina ya Bibi ya Tajiri, utasikia vizuri huu msee.
Huyu madhe alikuwa alisample tu ile ngoma ya Isa na akaamua kuiweka ikakuwa crap, ika sound ni kama si ngoma ya legend. Unaelewa? Si ngoma ya legend. Kwa hivyo mimi naweza semaje, tuache kuharibu ngoma za kitambo. Hii story ya kuchukua ngoma ya kitambo unairesample, unaimba ufala, hatutaki. Unacheki? Mnaharibia Isa ngoma. Eh? Mnaharibia Isa ngoma. So kama kawa, unajua kuna mtu mwenye huwa achoki kuongea, achoki kulia mtandaoni, anaitwa Bahati. So Bahati after wameface backlash pale hivyo kwa online, aliamua kureply wa Kenya na akasema yeye ni tajiri na akasema yeye ndio msanii ambaye bado anaongelewa. Bro, wacha nikwambie ukweli. Si ati watu wanakuongelea juu ni msanii. Si ati watu wanakuongelea juu ni msanii. Watu wanaongelea ufala unadu. One year hakuna kitu yenye hii the Bahatis wamerelease ya maana kwa ngoma. The only thing wamekuja kutureleasia ni hii ufala. Kitu yenye haiwezi pea Kenya maendeleo. Kitu haiwezi raise industry ya Kenya. Hizo ni ufala gani wanadu? Eh? Alafu kuna nataka nikusome hii comment ya mwisho nikimalizianga. Kuna huyu msee alinibamba sana. Alireply kwa after Bahati amereply OG akisema anamnyamazisha kwa ngoma. Kuna huyu msee alisema afadhali kuhara wiki moja non-stop kuliko kusikiza hii ujinga. Si wamesema tu wachangiwe hiyo deni walipe instead ya kutureleasia vitu za ufala kama hizi. So guys, weka umeona hii ngoma, hebu tuambie hapo kwa commenting section ungependa ifanyiwe nini? Ingekuwa ni sisi tunge ask hii kitu ipuliwe down, waende watafute idea, wakuje waipige tena. Unaona? Na nilishikuambia Bahati na mtu wake si wasanii. Nilishikuambia hiyo, Bahati na mtu wake si wasanii. Umse ni kiki utafuta. Ni kiki tu utafuta. Unacheki kama kuna place yenye unafaa kuwa umetake over alafu ukakuja ukaiachilia kwa sababu imekushinda. Hiyo place umeenda ingine hauwezi dominate, huwezi dominate. Unacheki Bahati alifikiria vile alikuwa mtoto wa mama nini hizo vitu zote, eh? Akiimba akilialia pale. So alikuwa anafikiria ile audience itamfollow. Bro, ulikuja ukapatana na audience ingine, na hii audience ni audience itakangi ufala. So kwa Wakenya, kama kuna disappointment tushaipata kubwa ni kwa hii ufala imereleasiwa inaitwa Bibi ya Tajiri. Let's meet in our next episode tukiendelea kuchambua vitu zingine zina happen deadly kwa industry ya Kenya, kwa politics za Kenya. Till next time, goodbye.